Habari ndugu mpendwa, karibu tena katika Jumatano hii, Jumatano ya maombi, na leo tumekutana tena kwenye platform hii ya Facebook kwa ajili ya kushare neno la Mungu. Ningependa tu nikukaribishe na ukiwa karibu na Biblia yako ili pia tuweze kushare pamoja na tuweze kufuatiliana kwa pamoja. Kabla sijaanza, ninaomba tuombe kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakushukuru Baba kwa nafasi ya pekee ambayo umeendelea kutupatia. Asante kwa zawadi ya maisha. Lakini pia tunajikabidhisha mikononi mwako, tambua sisi ni wa dhambi. Utusamee makosa yetu na ututakase kwa damu yako. Roho wako aweze kutuongoza kwa kweli yako. Na Baba uweze kutuandaa na ufalme wako utakapokuja mara ya pili. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa, ningependa kabla sijaanza kushiriki na nyinyi maneno haya machache, ningependa tuimbe wimbo ambao huwa naupenda sana na unanitia nguvu. Ni wimbo namba 66 katika kitabu cha Nyimbo za Kristo unaosema Roho yangu amka sasa. Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji. Sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindi ni wako. Basi tuombe tunapoelekea kwenye kushare neno la Mungu. Asante Baba kwa wimbo ambao umetupatia. Amsha roho zetu ziweze kuwa karibu yako. Maneno haya tutakapoenda kushiriki pamoja na watazamaji wako katika huu mtandao wa Facebook yaweze kuwa mbaraka. Yaweze kuwa mbaraka kwa huyu mama, kwa huyu baba na kwa huyu kijana ambaye amechukua nafasi yake kwa ajili ya kusikiliza ujumbe huu. Maneno tutakayoongea leo, nitakayoongea, wewe ndio uwe msemaji, mimi niwe tu picha. Lakini Baba, neno lako liweze kugusa mioyo ya watu. Atuandae kwa ufalme wako, Roho wako aweze kutuongoza. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo ningependa tushiriki moja kati ya mafungu ambayo ni maarufu, huenda ikawa labda umeshawahi kulipitia, na leo nitabase kwenye kufundisha zaidi, hivyo naomba usikivu wako uweze kuwa nami. Somo la leo nimelipa kichwa ambacho kinasema njia kuelekea uzimani, njia ya uzima, njia kuelekea uzimani. Somo langu limejengeka katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ile aya ya 13 na 14. Kama uko karibu na Biblia unaweza ukafungua ukasoma. Labda tu nisome Mathayo 7:13 na 14 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Nitarudia tena mara ya mwisho. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Nao waionayo hiyo njia ni wachache. Ndugu mpendwa, nitajaribu kuelezea ili fungu kwa ufupi zaidi, haya mafungu, ili tuweze kuelewa nini mafungu haya mawili yanayoelezea katika Biblia hii. Labda tu fundisho ambalo nitaanza kulitoa leo ni moja kati ya mafundisho ambayo Kristo aliweza kuyatoa, ambayo ilikuwa ni yale mahubiri ya mlimani alipokuwa akifundisha wanafunzi wake, lakini pia akiwa na kundi kubwa la watu. Hivyo to be straight on the point ni kwamba leo tutaenda kuona katika haya mafungu mawili kuna njia iendayo uzimani na njia iendayo upotevuni. So katika fungu hili, fungu la 13, ningependa tutoe sentence moja. Njia ni pana iendayo upotevuni. So upotevuni, tunapoelekea upotevuni, njia ni pana, na tutaielezea kwa muktadha wake. Lakini ukienda kwenye mstari, kwenye sura aya ya 14 inasema na njia imesonga iendayo uzimani, kwenye ile sentensi ya pili. So nataka tupate sentensi mbili. Kwenye aya ya 13 njia ni pana iendayo upotevuni, na kwenye aya ya 14 na njia imesonga iendayo uzimani. Hivyo ningependa nimejenga somo langu kwenye hayo mambo manne. Kama ukichora tu picha kwenye akili ni kwamba tuchukulie labda tunatoka wote sehemu moja, lakini tunapoelekea kuna njia mbili. Kuna njia moja ni nyembamba na kuna njia nyingine ni pana. Na njia moja inatuelekeza sehemu nzuri, huenda ikawa labda ni sehemu ambapo labda ni your comfort zone, ni sehemu ambapo labda na maisha yako, raha za kidunia ambazo unapenda kufurahia, inaelekea huko. Lakini kuna ile njia nyembamba ambayo inaelekea uzimani, inaonekana kuwa na vikwazo, kabla ufike huko uzimani. Hivyo ndugu mpendwa, somo langu limejengeka hapo. So tuanze na njia kwenye ile sentensi ya aya ya 13 ambayo inasema ni njia ni pana iendayo upotevuni. Nilikuwa nikifuatilia kiundani zaidi na nikataka nijue upotevuni unaoelezewa hapa ni upotevu gani, ambao kwa lugha ya Kiingereza kwenye Biblia ya Kiingereza imeandika kama that leadeth to destruction. The way is wide which leadeth to destruction. Kwa hiyo hebu tuangalie huu upotevu, hii ni nini na maana gani kibiblia, na tukielezea kwa muktadha wake. Ukiangalia neno upotevu ama destruction kama ilivyoelezewa kwenye Biblia za Kiingereza, neno hili limetolewa katika lugha ya asilia ya Kigiriki, ya Greek, ambayo ni neno ambalo linalosema apoleia ama apolumi. Na neno hili lina maana ya destruction, waste or ruin. Kwa wale sisi Waswahili tunaweza tukasema ni njia ambayo ni ya upotevu, ambayo ina vishawishi, yeah, sometimes inaonekana kuwa na Na vishawishi ambavyo vinatufanya vishawishi ambavyo vinatufanya tutamani, kwa sababu tunapozungumzia kwenye mambo ya kidunia, kama tunavyojua leo mimi nikitunga mziki wa kanisani na mziki wa kidunia, utakaokubalika zaidi ni mziki wa kidunia. Lakini wacha tuendelee tujue maana yake zaidi kwa undani, tukichukulia mifano ya mafungu mawili ambayo ni tukichukulia kuanzia mfano wa Luka 15 mstari wa 24 na lile fungu la waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Kama tunavyojua Luka 15 aya ya 14 ni moja kati ya visa ambavyo ni maarufu kabisa kwenye Biblia, na hicho ni kisa cha ule mwana mpotevu. Hebu tuone fungu hilo linasemaje. Luka 15 mstari wa 24 unasema, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana, wakaanza kushangilia. Kwa tafsiri tu ya kilei ama kwa tafsiri tu ya haraka, aliyesema maneno haya alikuwa ni baba wa mwana mpotevu. Lakini hebu soma, rudia tena kwa makini uone ile maana ya neno ambalo limetumika la kupotea ama upotevu. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa. Kufa haikuwa inamaanisha kwamba alikufa complete, amekufa kama kifo, lakini ilikuwa ni kifo kile cha kiroho, yani alikuwa amepotea. Na mbele anafafanua zaidi, naye amefufuka. Na anafafanua sasa kwa kusema, anaiparaphrase sentence yake, anasema alikuwa amepotea naye ameonekana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye original language ambayo imetumika hapa, neno amepotea ni lile lile neno ambalo limetumika kwenye ile destruction, apoleia, ambayo linamaanisha ruin, waste na destruction ama loss, kupotea. Lakini mwishoni anasema naye ameonekana. It means kupotea huku sio permanent, kifo hiki sio permanent. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunaweza tukawa tumepotea, lakini tunaweza pia tukaonekana. Mara nyingi sana kuna vitu vingi vinaweza vikapotea, lakini huwaga ni vigumu sana kuvipata. Lakini kuna vingine tunaweza kwa effort zetu sisi kama wanadamu tunaweza tukatia bidii na tukavitafuta na tukavipata. Na moja kati ya vitu ambavyo imekuwa ngumu sana, inakuwa challenge sana kwa mwanadamu kuki-attain ni wokovu. Mara nyingi sana tunapopotea inachukua sacrifice ya hali ya juu, inachukua kujitolea kwa kufuata maandiko, kwa kusikiliza mahubiri, unahubiriwa, unahubiriwa, ndipo baadaye unaonekana. So ni hali ya ambayo sentensi ile neno ambalo tunalipata destruction, ambalo linamaanisha lenye tafsiri yake ya asili kabisa ambayo ni apoleia, ambayo ni neno la Kigiriki ambayo lina maana ya kwamba that condition, hiyo condition ya kupotea, it's not permanent condition. Sio hali ya kudumu, sio hali ya kudumu. Hebu tuliangalie tena kwenye tuliangalie hilo neno kwenye waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na aya ya 7. Tuone nako ili neno linatumikaje. Petro, waraka wa kwanza wa Petro aya ile ya kwanza na ile sura ile ya 7, sura ya kwanza na aya ya 7. Samahani. Inasema, Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Tunaenda pamoja. Ili kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Labda niishie, niweke hapo koma, kwamba imani yetu sasa inafananishwa na dhahabu. Mpaka hapo tuko pamoja. Tuendelee. Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Ningependa tutambue ya kwamba dhahabu kama dhahabu, wale wanao ambao labda mko wataalamu wa haya mambo, ambao mmelelewa huko kwenye hizo kanda za ziwa huko, ambao labda mmeshai kuona dhahabu ikiandaliwa. Dhahabu huwa inajaribiwa na moto. Dhahabu lazima ipitie process fulani ili ionekane kuwa pure. Dhahabu lazima ipitie kwenye moto isafishwe ili iweze kuitwa dhahabu kama dhahabu. Hivyo ningependa tuone ili neno limetumika wapi ambalo nilitaka tulione. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa. Kujaribiwa kwa moto kuonekane kuwa. So hapa kuna neno ambalo limetumika kwenye Biblia ya Kiswahili ambao hujaribiwa, lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza limetumika kwenye tafsiri ya Kigiriki limetumika kama apoleia, kujaribiwa, ambayo kwa tafsiri ya apoleia ukiangalia kwenye dictionary mbalimbali kama ile ya Vine's Complete Expository Dictionary linatoa maana ya kwamba hiyo condition sio permanent, yani dhahabu haishii pale tu, haipotei pale kwenye moto, haipotei pale kujaribiwa kwenye moto tu, lakini ni process inayoendelea, ni process ambayo inatutengeneza sasa, inaitengeneza ile dhahabu ili ionekane kuwa pure. Nafikiri kwa wale wasomaji wa zile Biblia za Kiingereza mtafaidi vizuri kwenye hili fungu, unaweza ukalielewa vizuri kwa undani zaidi. Lakini ni nini ningependa tujifunze? Kwamba njia hii pamoja na njia hii ambayo inatuelekeza kama nilivyo tukirudi pale kwenye Matayo 7:13, Matayo 7:13, njia hii pana ambayo inayotupelekea kwenye upotevu, kwa tafsiri ambayo tumeiona na tumejifunza hivi punde, ni njia ambayo inatupeleka katika changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo huwa labda tunaweza sisi wenyewe tukawa tumejiingiza, ama kwa starehe na ile comfort zone ya marafiki wametushawishi tumeweza kuingia katika hiyo njia. Si njia ambayo ni permanent. That distraction tunaweza tukatoka kwa hiyo njia. So nini kwenye aya hii ya 13 inatupendekezea nini? Inanipendekezea kwamba hiyo njia ambayo umejikuta, waweza ukawa kwenye hiyo njia, waweza ukawa kwenye hiyo njia ambayo imejaa kuridhika, imejaa raha za kidunia, imejaa hali ya kujisahau kuwa wewe ni wa Kristo. Lakini Biblia ina suggest kwamba kwenye tafsiri hizi original za kibiblia, kwa muktadha wa kibiblia kwenye hii lugha ya Kigiriki inasema kwamba hiyo njia si permanent. That condition that you're going through right now sio permanent, sio hali ya kudumu, sio hali ya kudumu. Now, kama sio hali ya kudumu, hebu tuione hiyo njia nyingine ambayo inatupeleka katika uzima. Na njia ambayo inatupeleka katika uzima, twende kwenye ule mstari wa 14 ambayo inasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Nikienda tu direct kwamba kama nilivyosema mwanzoni, nitachukua sentensi moja ambayo inasema na njia imesonga iendayo uzimani. Hebu tuangalie uzima ambao umezungumziwa hapa ni gani. Ukienda kwenye tafsiri ya Biblia kwa kwenye lugha asilia ya hili neno lilivyotumika, limetumika neno la Kigiriki ambalo linatamkwa zoe. Neno hili lina maana ya uzima wa milele, lakini linaweza likawa na tafsiri ya uzima wa milele kama Kristo pale anapotuambia kwamba mimi ndiye njia na uzima. Hivyo uzima unaozungumziwa hapa ni uzima wa Kikristo. Maisha ya uzima ambayo yanazungumziwa hapa ni maisha matakatifu ya Kikristo. Ndiyo hiyo njia inayotuelekezea uzimani. Hivyo tuone mafungu machache ambayo yanaelezea namna ya utumikaji wa hili neno zoe la Kigiriki. Twende kwenye Yohana 5:40. Yohana 5:40. Yohana 5:40 linasema, Yohana 5, Yohana Mtakatifu sura ya 5:40 inasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Uzima unaozungumziwa hapa ni gani? Uzima unaozungumziwa kwa Kristo anasema wala hamtaki kuja kwangu, hamtaki kuja kwangu. Kwa nini Kristo anasema hamtaki kuja kwangu? It means wala sisi, labda nikiliparaphrase kwa mtazamo wangu ni kwamba sisi kama wanadamu tunakataa kuelekea kwa Kristo. Hivyo tunaukataa ule uzima. Wala hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima. Twende kwenye fungu jingine ambalo ni Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Tuone nalo linazungumzia nini. Ukiangalia uzima wote unaotamkwa hapo ni asili yake ni lile neno la Kigiriki zoe. Hebu tuone kwenye Yohana 1 mstari wa 4 inasemaje? Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Pigia mstari uzima. Nao ule uzima, unarudia tena uzima, ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo kulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hiyo ni Yohana 1 mstari wa 4. Biblia inatuambia nini? Kwamba ndani ya huyo Kristo, kama ukisoma pale ukianza aya ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tambua kwamba Kristo ndiye neno. Na ukija kwenye mstari ule wa 4 anasema na ndani yake ndimo kulipokuwa na uzima, na ule uzima uliokuwa na ule okay, ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ili linanipeleka kule kwenye Zaburi 150, sikumbuki, linasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kumbuka neno la Mungu ni nuru yetu. Hivyo huu uzima unaoelezewa hapa na hii njia ambayo tunaiona ni nyembamba vina uhusiano gani? Kabla hatujatoka hapo, tutambue ya kwamba situation ambayo unapitia sasa hivi inaweza kawa upo kwenye njia hiyo pana ambayo inakuelekezea kwenye upotevu. Tambua kwamba situation ambayo upo kwenye hiyo njia, it's not a permanent situation, sio hali ya kudumu. Hivyo uko na option bado ya kurudi katika hii njia inayoelekea katika uzima. Sasa nataka tuone uhusianisho wa hii njia nyembamba na huu uzima ambao tunaopata mwisho wa hii njia. Sisi kama wanadamu maisha yetu ni yenye asili ya dhambi. Hivyo hakuna mtu aliyezaliwa na ule uzima wa Kristo. So sisi wanadamu asili yetu ni ya dhambi. Narudia tena, Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na ile tafsiri kama tafsiri ya neno uzima linaloelezewa na Zoe kama inavyo suggest kwenye tafsiri za muktadha huu wa fungu hili, ya kwamba uzima wa Zoe tunaupata pale tunapokubali Kristo atawale maisha yetu. Uzima huu wa milele tunaupata pale Kristo anapoingia ndani yetu. Sisi tunapomkubali Kristo kuwa kielelezo chetu, tunapokubali Kristo kuwa kama mfano wetu, tunapokubali Kristo kutawala akili zetu, tunapokubali Kristo kutawala mawazo yetu, tunapokubali Kristo kutawala marafiki zetu, tunapokubali Kristo kutawala vyote tulivyo navyo, mali zote tulizo nazo, ili zisituelekezee katika ile njia ya upotevuni. Nafikiri tupo pamoja hapo. Kwa hiyo huu uzima ambao tunaouelezea hapa na ile njia ambayo tunaelezea kwamba ni njia ya upotevu, lakini inatupelekea kwenye upotevu, lakini bado tuna nafasi ya kurudi. Ya kwamba ule upotevu ambao labda umeweza labda kuuonja, umeona kabisa hiyo njia inapokuelekezea ni sehemu pabaya, lakini bado una nafasi ya kurudi kwa Kristo. Una nafasi ya kumkubali Kristo. Yohana 1 mstari wa 4 kama tulivyosema inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima uliokuwa nuru, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kumbe huu uzima ni nuru ya watu. Tunapokubali huu uzima unatuangazia maisha yetu kufuata yale Kristo ambayo anasema. So hivyo hii tafsiri ya Zoe, huu uzima unatupendekezea nini? Unatupendekezea sisi kama wanadamu kujitoa maisha yetu kikamilifu kwa Kristo na kuruhusu Roho wake atuongoze ndani ya maisha yetu. Na njia ambayo tunapitia, njia hii nyembamba ya uzima inayotuelekezea uzimani, inayotuelekeza kwenye uzima, ni njia ambayo mara nyingi sana huwa inakuwa ngumu sisi kupita, kwa sababu mara nyingi sana marafiki zetu huwa wanatu hold back, wanatushika tusiingie katika hiyo, tusipite katika hiyo njia. Huenda ikawa ni rafiki yako, huenda ikawa ni bosi wako ambaye labda kwa namna fulani anakulazimisha uvunje ile amri ya 4 ya kuabudu siku ya Jumamosi, ya kuabudu siku ya Jumamosi. Labda anakushawishi uivunje, lakini huenda ikawa labda sio hiyo tu peke yake, huenda ikawa ni mambo mengi ambayo yanaweza akawa yanakuvuta ili usiweze kuingia, ili usiweze kupita katika hiyo njia na kuurithi ule uzima wa milele ambao Biblia inatupendekezea. Hivyo ni kwa namna gani sisi kama Wakristo tunaweza tukaingia kwenye hiyo njia? Ukiendelea kusoma zaidi tafsiri hii ya Zoe, ina namna ya inapendekeza namna ya kupita katika hii njia ya uzima. Na njia pekee na namna pekee ya kupita katika hii njia ya uzima, kwa sababu Biblia yenyewe imeshasema kwamba na uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Uzima ni nani? Uzima ni Kristo. Uzima ni Kristo. Tambua yeye ndiyo neno, yeye ndiyo Mungu. Yeye ndiyo ana uwezo wa kubadili maisha yetu. Hivyo Biblia ina suggest kwamba sisi kama Wakristo, ili tuelekee katika hiyo njia ya uzima, inafaa tuwe watu wa maombi na tuwe watu wa kulichunguza neno lake. Utakuwa shahidi na mimi kwenye hayo mambo mawili. Kwenye Yohana 1, tukikaa hapa hapa kwenye Yohana 1 mstari wa 4 inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunapoamua kuwa watu wa maombi, tunapoamua kuifuata hii nuru, tunapoamua kuwa watu wa kusoma neno lake, na neno lake ambayo ni taa ya miguu yetu itaangaza Na sisi ambao tumejisahau kwa namna fulani, tukaifuata ile njia ambayo ni ya upotevu, ambayo katika hizo conditions zote tunazojikuta katika hiyo njia, tumejifunza kwamba sio permanent, sio hali ya kudumu, ni hali ambayo tunaweza pia tukajitoa baada ya kukubali Kristo kutawala maisha yetu. Hivyo ndugu mpendwa, ningependa ni suggest kwako kwamba maisha yetu ya Kikristo yamejengwa katika chaguzi. Kama ubiri hili Kristo alilolitoa pale mlimani ya kwamba tuna njia mbili, sura ya 13, aya ya 13 na aya ya 14 ya Matayo 7. Maisha yetu yamejengwa katika hizo njia mbili. Wako watu ambao wamechagua hii njia ya upotevuni. Wako watu ambao wanachagua hii njia ya uzimani. Na tumejifunza katika tafsiri, katika muktadha wa lugha asilia kabisa, na tumeona ya kwamba hii njia ya upotevu tunaweza sometimes tukajikuta bila sisi kujijua. Lakini chochote ambacho tume experience katika hiyo njia, tambua kwamba hiyo experience uliyopitia sio permanent. Kristo bado anachukua nafasi yake kutuleta katika njia ya uzima. Hivyo ndugu mpendwa, sijajua changamoto gani unapitia na sijajua kitu gani kimekushika katika hiyo njia pana. Maana katika njia pana ndio watu wengi tumesongamana huko. Tunafurahi, ni sawasawa na njia, ni sawasawa tunapoenda kuangalia mpira, Tunapoenda kuangalia mpira, mechi hizi za kombe la dunia la nini, tunakuwa bwana we, hey, leo ni timu gani na timu gani? Bwana huyu atashinda leo. Ni hivyo ndio hiyo company ya marafiki huenda ikawa labda imekupelekea huko. Ningependa tu nipendekeze kwako kwamba bado una nafasi. Bado Kristo ana nafasi katika maisha yako. Na yeye kama nuru na kama uzima bado ana nafasi katika maisha yako. Na ninapokuhubiria ndugu mpendwa, ninajihubiria pia na mimi ya kwamba maisha yetu yanamhitaji Kristo masaa yote. Maisha yetu sisi kama Wakristo yanahitaji maombi. Maisha yetu sisi kama Wakristo yanahitaji kujikabidhisha totally katika roho, kuongozwa katika roho. Maisha yetu yanahitaji kuchunguza neno lake. Kumbuka neno lake ndio taa ya miguu yetu. Unapoamua kuchukua nafasi hii kukiri dhambi, kukiri kwamba ulikosea katika hiyo, kuingia katika hiyo njia, na endapo kama ni hitaji lako jioni ya leo kwamba unatamani utoke katika hiyo njia, muda mwingine inabidi tutoke katika hiyo comfort zone, tutoke katika hizo njia ambazo zinatufariji, zinaonekana kuwa ni njia ambazo zinatufariji na tunafurahia kuwa katika hizo njia. Hivyo ninapendekeza kwako ndugu mpendwa kwamba tuingie na tuifuate ile njia ambayo inatuelekezea uzimani. Wacha tu nisome lile fungu la Mathayo, nirudie tena Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 14 ambayo inasema, bali mlango ni mwembamba. Ndugu mpendwa, mlango unaotuelekezea katika njia ya uzimani ni mwembamba sana. Lakini kwa mlango huo, okay, mlango huo umesonga, bali mlango ni mwembamba na njia hiyo imesonga iendayo uzimani. Hiyo njia imesonga iendayo uzimani, si njia rahisi. Biblia inapoelezea hivi, si njia rahisi. Inapoelezea imesonga, it means ni njia ambayo inahitaji ukue totally your life has to be surrendered. Inabidi uache vyote ulivyo navyo, uache ile comfort zone yako yote ulionayo, uache ile kampani ambayo inakukeep, ambayo inakupelekea katika njia ambayo ni ya upotevu. Biblia inatuambia njia hiyo imesonga, lakini nao waionayo ni wachache.
So katika uchache huo mimi ningependa wewe na mimi tuwe katika huo uchache. Biblia inapoelezea uchache ina maana ya kwamba njia ya wokovu ni njia ambayo inahitaji ni sawa sana pale Biblia ambayo inasema ni rahisi sana, ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika, lakini rahisi sana kwa maskini kuingia. Hivyo wengi huwa tunajipeleka, huwa tunajisahau na kuingia katika ile njia ambayo tunaona watu wengi wakiifuata. Hivyo na suggest kwamba mimi na wewe tuwe mmoja kati ya wale wachache ambao tutaingia katika hii njia ya uzima. Hivyo ningependa tuombe jioni ya leo, na kama ni ombi lako pamoja nami ya kwamba Kristo atubadilishe na aweze kutupatia nuru yake, aweze kutuangazia ili tuweze kuingia katika hiyo njia yake ya uzima. Basi tufumbe macho na tuamini na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa nafasi ya pekee. Asante kwa kila mmoja ambaye amepata fursa ya kusikiliza ujumbe huu. Tambua maneno yaliyoongelewa hapa ni maneno yako, na aliyeongea maneno haya ni Kristo mwenyewe pale alipokuwa akiongea na wanafunzi wake na watu mbalimbali. Hivyo neno hili likawe baraka ndani ya maisha yetu. Tambua sisi wanadamu tunapitia changamoto mbalimbali za kimaisha. Inaweza ikawa ni kukosa elimu, kukosa kazi, ambapo kunatupelekea mara nyingine kuingia katika njia hii ambayo inatuelekezea katika uovu. Lakini leo umetufundisha ya kwamba hii njia si njia permanent. Chochote tutakacho experience si permanent. Hivyo bado liko tumaini ya kwamba wewe Kristo ndiye nuru yetu. Bado liko tumaini ya kwamba wewe Kristo ndiye utakayeturudisha katika njia ya uzima, endapo sisi tutakapokubali na tutakapokiri kwamba wewe ndiye Bwana. Bariki ndugu mtazamaji, na uweze kumwandaa pia kwa ajili ya ufalme wako. Baba, yote niliyosema leo kuwahubiria watu wako, naomba pia uendelee kunifundisha na mimi, ili pia niweze kuwa ndani ya hao wachache ambao wanaifuata hiyo njia ya uzima. Tuandae kwa ufalme wako ujapo mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.